Anasema, kwa kuwa ninao ndugu watano, ila awashuhudiaye wasije wao pia wakafa mahali hapa pa mateso. 29. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. 30. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kwa
Kama.
akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. 31. Akamwambia, wasipo wasikia Musa na manabii hawatashibishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Asante. Bwana abariki andiko.
Amen.
Bwana alibariki andiko.
Amen.
Mtu wa Mungu aombe kwa ajili ya andiko.
Asante Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Yes.
Angalia mnenaji amesimama kwa ajili ya kulipanda neno. Mnyang'anye yaliyo yake, mpe yaliyo yako. Na ni kwa pendo safi Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Mtakatifu. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri kama tuko pamoja na wewe kwa ajili ya andiko ambalo limepita. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia nataka kuongea kwa watu wawili. Mtu mmoja ni tajiri ambaye hana jina. Tajiri hana jina, wapendwa. Ewe ambaye unadhulumu wenzako, wewe hauna jina. Ewe ambaye unaharibu nyumba za wenzako, wewe hauna jina. Ewe ambaye unaharibu watoto wa wenzio, wewe hauna jina. Ewe ambaye unaharibu hata kanisa la Bwana, wewe hauna jina. Ewe ambaye unabomoa mashamba ya wengine, wameyeta kulwao ndio bashonosukia. Wanasongesha usiku, ukiamka asubuhi huwezi jua gongo ilikuwa hapo. Imesonga, nimekanyaga, nimepandwa nyasi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Baba inasema Lazaro alikufa, Lazaro akachukuliwa na malaika, lakini tajiri alipokufa yeye alizikwa. Baada ya kuzikwa, maandiko inasema akiwa kule kuzimu alitazama kwa umbali, akiona Lazaro akiwa katika kifua ya Ibrahimu, anapokea raha, anapokea, anakula, anakunywa maziwa, anakula asali, ana watoto wake, nyumba yake imesimama, biashara yake imeinuliwa, shamba lake amepanda, ng'ombe zake zinameremeta, watoto wake wameoleka. Tajiri akatazama, akamuomba Ibrahimu, akaambia Ibrahimu, ninakuomba, hakika ninaumia, mwambie Lazaro atoke kidole chake katika maji, akuja niburudishe, mimi ninaumia. Ibrahimu anamwambia, Lazaro alipokea tabu na wewe ulipokea raha. Leo hii sasa Lazaro anapokea raha na wewe pia, wewe vuna yale uliyo yapanda. Bwana haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba Bwana atakapokuinua hakuna atakaye kushusha. Bwana atakayesimamisha watoto wako hakuna yule atakayewashusha. Bwana atakapoinua nyumba yako hakuna yule atakayeivunja. Bwana atakaposimamisha kanisa hakuna yule atakayelibomoa. Bwana atakayekuandalia shamba utapanda, watatembea wachawi, watakuja na madawa, watanyunyiza, wachukue hata mbegu wapelekee waganga, lakini hautaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Mirembe. Bwana waluji. Mungu akikuinua wapendwa, andiko linasema Lazaro alipokufa, mama baba yangu, na kuhimiza kukwambia ya kwamba Bwana atakapokubeba, Bwana atakapokubeba, Bwana atakapokubeba, waliokudharau watalia, waliokuchukia watalia, waliokuroga watalia, waliokuchafua watakusafisha, waliokukataa watakukubali. Wewe waombee. Bwana asifiwe. Wewe waombee. Ukifungua kipanda wanakuja. Wenzangu pia. Bwana Hongo pia. Bwana Hongo pia. Ngoja yes. Bwana mdogo no. Olwa yaka chimbedanga kumatinyo na mato kosikali amala onzizolira oise.
Esyokhulya shabana bomutachiri nomutachiri bakhulya khumesa eshironyanga hasi. Wacha wewe ambaye unafanya kwa nyumba ya tajiri, baada ya kukula ile imebaki unabeba unarudisha huko, utakulia kule. Lakini sio hivyo. Lazaro, maandiko inasema ile imeanguka, akikata ukali nali yako kidogo burula mukhono buronya nobwa Lazaro abukulanga nalya. Naye ameandika umbwa, ameandika umbwa, ameandika majini, amevuka machura, amevuka manyoka ambayo inarambaramba pesa zako, ambayo inarambaramba mwili wako. Unapolala unaona unaitwa, watoto wako wanapolala unaona wanatafutwa, watoto wako wanapolala unaona wanawindwa. Nataka kukupa moyo kukwambia ya kwamba Bwana atakapokupepa hakuna yule atakayekushusha. Bwana atakapobeba maisha yako, Bwana atakapoinua nyumba yako, Bwana atakapokutoa katika mavumbi, hakuna aliye na uwezo wa kurudisha mahali ulikotoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri alikuwa na uwezo, alikuwa na pesa. Na unajua ukiwa na pesa, angalia Kenya, unaweza lala Busia na breakfast unakula Mombasa. Pesa ndiyo kusema chochote. Tajiri alikuwa na pesa, angeamua nataka kuoa Muhindi, hakuna mabishano, kwa sababu angefika kwa meza anapiga bei ya Muhindi na anachukua Muhindi anaenda na yeye. Na bangotako bashirako barabanga mnasa omukhasi wanje yazile onyala.